Ni mwizi afu kawa sungusungu.
Eh. Huyo
Ushanielewa? Kwa hiyo Nabi Kamara ule ni winga. Umeona? Afu beki ya kati, afu kiungo wa juu mshambuliaji. Kwa hiyo anaenda kumkaba vile vile winga afu kiungo mshambuliaji.
Atafikia standard zile za kuwa.
Ili kachezaji tisa si wale wale. Au akina kuwa wajitafute. Kwa sababu akuwa anatakiwa kamtoe Mzize au kamtoe Max Nzengeli. Kwa sababu Pacome lile jini limeshindikana pale mbele.
Ah?
Lile limeshindikana.
Ah, sasa hivi mna mziki bwana.
Eh?
Sasa hivi mna mziki bwana.
Tuombe kheri na viongozi nao wajue nini nia yetu mashabiki.
Ndio, tuzungumzie kidogo kwenye swala la jezi. Wananchi wametangulia hapa kutoa jezi, lakini tunaambiwa kwamba jezi zenu zimevuja.
Ndio.
Tuangalie zile jezi ambazo kama zimevuja ndo za kwenu. Vipi? Mnyama atakuwa kweli Jayrut amekuja kwa kishindo?
Unajua Isaa Dede, tusizungumzie kwanza ubora wa jezi. Tulizungumzie tukio lenyewe.
Tukio.
Ehe, sasa Isaa Dede inakuwaje mpaka jezi zinavuja? Na huyo mtu ambaye alovujisha jezi ana nia gani? Ukija kuangalia kibiashara ana nia mzuri. Ushanielewa? Kwa sababu Jayrutty katumia hela nyingi sana na sisi jezi zetu tunajua tunauza kwa staili gani. Umeona, sisi jezi zetu bado tuna staili ya uuzaji ule ambao wa hamasa na kiu, uko na jezi ya Simba hapo hapo ninunue. Umeona, hatuna uuzaji kama ule Ulaya. Unakuja kushangaa hii Manchester kashatangaza jezi mpya. Jezi inaandaliwa miezi mitatu unajua. Jezi ya Simba unyama unyama. Unaizungumzia kama umeiona unajua.
Yeah.
Ushanielewa? Unakuja kuinunua kwa miemko au unaweza kuja kununua sio kwa miemko. Kwa vitu viwili vyote vinafanya nini? Vinawezekana. Kwa hiyo Sadede, cha kwanza tuzungumzie tukio kama ni kweli, kama jezi ya Simba imevuja. Mtu ambaye alivujisha jezi hakufanya kitu kizuri sana kwa Jayrutty. Lakini sisi Simba ni yetu. Umeona, tutaendelea kununua jezi za Simba, ziwe mbaya ziwe mzuri ni zetu. Sio, unanielewa?
Mtanunua hivyo hivyo.
Ziwe mbaya ziwe mzuri ni zetu, kwa sababu hata huyo mtu wa Yanga akisema jezi ya Simba mbaya hawezi kununua.
Yeah.
Hata mtu wa Yanga akisema jezi ya Simba mzuri hawezi kununua. Yatabaki tu maneno ya kejeli. Kwa hiyo ziwe mbaya ziwe mzuri ni zetu. Hata jezi za Yanga ziwe mbaya ziwe mzuri ni zao. Sisi tukisema mbaya watanunua wao wenyewe, tukisema mzuri watanunua wao wenyewe. Sisi tutabaki
Comment yako kwa jezi zao vipi, zipoje?
kwa jezi za Yanga. Sasa Sadede, ukiniambia comment yao kwa jezi za Yanga, nimekwambia hata mimi nikisema mzuri wao wataendelea kununua. Mimi nikisema mbaya wataendelea.
Ah, nzuri au mbaya? Yaani wewe kununua achana hapo.
Jezi za Yanga mzuri. Kwani wewe umezionaje?
Mimi nimeziona fresh.
Sasa kama umeziona fresh na mimi fresh dede. Fresh nzuri. Au umezionaje dede?
Ah, mimi nimeziona fresh kama wewe.
Si fresh kama mimi.
Fresh.
Mimi fresh. Mi fresh kwa sababu mimi naagizwa na washikaji zangu kutoka Marekani, Uingereza, naagizwa mara moja uzi wa Yanga.
Hatari.
Umeona kama jana nimeenda nimefuata jezi takriban 7 na watu, nimeenda DHL pale nimewasafirishia jana ile ile. Ushasoma, wamenitumia hela, nimeenda nimewachukulia na tayari nishawasafirishia. Kwa hiyo kwangu mimi fresh tu.
Ndio.
Alafu nikwambie kitu kimoja. Jezi iwe mzuri, jezi iwe mbaya, lakini jezi mzuri zaidi ile inaenda kuchukua ubingwa.
Eh?
Jezi iwe mzuri, jezi iwe mbaya, jezi mzuri zaidi ya msimu ni ile ambayo inaenda kuchukua ubingwa.
Hapo umesema kiandamizi hapo.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo unaweza kusomea jezi baya, jezi baya, likienda kuchukua ubingwa.
Inakuwa nzuri. Bwana, mara moja tumalize na hili. Kuna zile tiketi mara mwisho tumefanya interview Taifa. Bwana ukaniambia bwana tena ulikuwa na wanao wawili, Abduli kama sijakosana na dada yake.
Ndio. Na Nasma.
Ulinunua tiketi. Na sasa leo kwenye press bwana wamesema zile zitatumika.
Ndio.
Bado unazo?
Nazo dede, nazo mpaka message bado nazo.
Ah.
Nazo mwanangu. Si unajua?
Kwa mapema sasa hivi watoto wakina Abduli wana uhakika kwenda kumtazama Robinho wa East Africa.
Uhakika. Hii vitu hawezi kupoteza. Sisi hapa.
Kweli bwana, tatu hizo.
Sisi hapa. Vitu bado vipo.
Ah, kweli mzee.
Vitu bado vipo. Hivi hapa.
Kwa hiyo unaenda kumtazama Robinho.
Alafu bahati nzuri sasa kadi tarehe mpaka ule mchezo wenyewe uliogairishwa upo humo.
Kwa sasa hivi kwa namna ambavyo Yanga wamefanya usajili wao, unaona itakuwa ni timu ya namna gani kwenye msimu huu ukilinganisha wao ni mabingwa watetezi?
Yanga wameboresha timu. Yanga wameboresha timu, Yanga bado bora. Wana matatizo madogo madogo na matatizo madogo madogo unapobadilisha kitu fulani lazima yatokee. Kwa hiyo unaangalia utarekebisha kwa muda mfupi au mrefu. Kwa hiyo chaguo ni lako wewe. Yanga amebadilisha benchi la ufundi.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo benchi lile la ufundi wao ndo watakuja na mifumo ya kuona Yanga bado bora zaidi kuliko wa msimu ulioisha. Lakini ukiangalia wachezaji 90% ni wale wale. Patrick Israel Mwenda, Shadrack Boka, Dickson Job, Mona Baka, Golini Diarra, namba 6 pale ndo namkuta nani?
Baka.
Mwanangu Musa Balakonte. Shansoma. Winga utamweka Mzize, winga utamweka Max Nzengeli. Mona namba 8 pale utamweka Duke Abuye. Mona kama kikosa Duke Abuye utamweka Mudathiri haya. Mona haya 9 na 10 utamweka Boyeli, utamweka na mwenye Pacome. Kwa hiyo maana yake wachezaji walioingia ni wawili. Sasa wawili kwa wachezaji 9 si wale wale.
Wakina Ekua.
Hao akina Kuwa wajitafute. Kwa sababu Akua anatakiwa kamtoe Mzize au kamtoe Max Nzengeli. Kwa sababu Pacome lile jini limeshindikana pale mbele.
Ha?
Lile limeshindikana. Labda usikie injali.
Hamna kumtoa. Na sasa hivi kapewa namba 10.
Labda usikie injali au kapumzika.
Anaamua yeye sasa hivi.
Kama bwana kapumzishwa au injali. Lakini lile jini limeshindikana. Kwa hiyo akina Akua unawazungumzia wewe, watu hawa aidha mtoe Maxi au amtoe Mzize.
Maana agombane na Mzize. Yaani wewe ukiangalia kwa namna ambavyo amecheza kule Rwanda, maana najua ulipata wasaa kuiangalia mechi kidogo.
Ndio.
Anaweza kumtoa labda Max au huyo Mzize?
Anaweza. Anaweza.
Ekuwa?
Ana vitu, ana spidi. Aache utoto kidogo. Yani aache kelele za Isa Dede kwa sababu anamsikiliza sana Isa Dede anapokuwa kwenye jukwaa. Yani yule anapenda sana kelele za jukwaa. Akiacha ule utoto, kuna mmoja anamngoa pale. Haki ya Mungu nakwambia. Ana spidi, alafu ukiangalia akichukua mali anakuforce kuingia ndani. Ogopa sana wachezaji kama hao. Yule Akua akichukua mali anakuforce kuingia ndani. Yaani kama unavyomuona Mpanzu anakuforce kuingia.
Anakuja. Kibisa wao.
Sasa huyo muda wote penalti au follow wa karibu, na kwa wapigaji wengi wa Yanga kamba zile unaokota. Ya.
Huyo upande wake ndo anakutana nani kwa Simba kama anacheza?
Kwa Simba. Kwa Simba kule sasa anaenda kukutana pale na Nabi Kamara.
Na huyo Nabi Kamara vitu vyake, wewe ni mtu ambaye unapewaga sana taarifa huko.
Huyo anaenda kukutana na Nabi Kamara yule. Nabi Kamara yule anacheza takriban namba 6. Kwa sababu mwenyewe si ndio yule yule. Anaambia wanaye muda huu tusilale, muda huu tulale. Ndio vile. Yaani mwizi afu kawa sungu sungu.
Huyo
Ushaelewa? Kwa hiyo Nabi Kamara yule ni winga. Umeona? Afu beki ya kati, afu kiungo wa juu mshambuliaji. Kwa hiyo anaenda kumkaba vile vile winga afu kiungo mshambuliaji.
Atafikia standard zile za Mohamed Hussein kwa sababu Mohamed ameweka level kubwa sana bwana.
Tunajua Mohamed Hussein kuna kitu kikubwa sana akatufanyia Simba. Lakini kuna kitu kimoja Sadede tunatakiwa tutambue. Mpira ni mchezo wa muda. Shana ya mpira ni mchezo wa muda.
Kwa muda.
Kwa hiyo tuna respect kitu ambacho alichotupa Mohamed Hussein. Lakini vile vile mimi naamini muda wake Mohamed Hussein kuondoka unyamani umefika.
Ulikuwa ni uamuzi sahihi.
Uamuzi sahihi. Kwa hiyo tunaangalia Nabi Kamara katuletea nini. Anajua Nabi Kamara mchezaji aliondoka Simba ni mkubwa, kafanya makubwa. Kwa hiyo yeye anatakiwa apite kwenye njia za Mohamed Hussein, afanye makubwa zaidi ya Mohamed Hussein. Unajua unaweza kufanya makubwa ndani ya mwaka mmoja tu. Umeona ukavunja rekodi nyingi sana za Mohamed Hussein, kwa sababu mwaka huo huo unaweza kupiga labda assist 14. Mohamed Hussein labda katika misimu yake yote hamna hata msimu mmoja labda alopiga assist 10. Kwa msimu mmoja, sizungumzii katika misimu yote aliocheza. Shasoma ukavunja rekodi ya kwanza. Umeona? Rekodi ya pili ukaenda kuvunja labda wewe umecheza nusu finali Champions League. Umeona? Rekodi lingine uka fullback mwenye magoli mengi. Umeona kwa msimu mmoja ukampita Mohamed Hussein. Rekodi nyingine ukalaba umecheza michezo mingi kwa msimu mmoja zaidi ya Mohamed Hussein. Vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo ukawa mwanzo wako uliokuwa bora zaidi ya bora.
Ndio.
Tuliona ya Okwasi Jeshi. Simuona ule msimu uliokuwa bora ule. Simuona vitu vingi sana alifanya kwenye upande wa kulia. Umeona alivunja rekodi nyingi sana za mabeki wa Yanga wengi waliopita. Lakini mchezo wa mpira ndio hivyo, adui mkubwa ni majeraha.
Ndio.
Sasa hivi kaandama na adui mkubwa.
Ndio.
Ya huyo hapo mguu upo juu sasa hivi.
Miraji, mara moja tumalize na hili. Mimi nataka unitajie wachezaji wawili ambao unafikiria katika msimu huu wanaweza kuwa na kiwango bora, performance bora kwa namna ambavyo uliwaangalia msimu uliopita au hao waliosajiliwa. Unawatabiria kufanya vizuri.
Unyamani. Unyamani.
Hata ukinipa na timu nyingine.
Kwa Simba,
Kwa Simba nipe wawili na huko pengine kwa ligi yote nipe wawili.
kwa Simba, kwa Simba wa kwanza Jonathan Sowah.
Kwa hiyo tuseme hao watagombana hata MVP.
Namtabiria atafunga kuanzia goli 10 kwenda juu katika ligi ya NBC kama atapata nafasi, kwa sababu unaweza kawa bora usipate nafasi, labda mtovu wa nidhamu, kocha asikupe nafasi. Lakini kama atapata nafasi Umeona? Anamsikiliza kocha na anapambana kama tunavyomjua Soa. Soa anatupa goli 10 kwenda juu. Sina hofu naye, ni mchezaji ambaye namtabiria makubwa sana msimu huu. Mchezaji mwingine wa Simba naona msimu wake utaenda kuwa bora kama hatokuwa na majeraha, Elie Mpanzu Kibi Sawala. Ya, atakuwa na ya, yeye atakuwa bora sana msimu huu Mpanzu.
Msimu anauanza mapema kabisa.
Atakuwa bora sana kwa sababu kitu ambacho kinachoenda kumpa ubora anajua kabisa kama nje kuna viumbe. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nacho nikizidishe. Sasa Mpanzu akizidisha ndio linakuja kuwa balaa.
Mpanzu?
Akizidisha inakuja kuwa balaa. Mchezaji mwingine ambaye namtabiria msimu huu anaweza akaja kufanya makubwa, Ecua wa Yanga.
Ecua, oh, namwamini sana.
Ecua. Unajua mchezaji akiwa na spidi alafu ana force kuingia ndani alafu vitu anavyo. Sadede ogopa. Wewe Sadede kweli hujamshuhudia kweli Okwe?
Nimemshuhudia.
Sasa kwani sasa unashangaa vipi kwa Ecua kwa spidi yake alafu anavyokuforce kuingia ndani?
Anatingisha. Okwe alikuwa mbaya sana kwenye finishing. Kwa ana uokwi fulani.
Na ana spidi alafu ana vitu fulani. Atakuwa na msimu bora sana jamaa akipata nafasi. Shansoma. Mchezaji mwingine Pacome atafanya mwendelezo tu. Pacome atafanya mwendelezo.
Pacome Peodoh Zouzoua.
Atafanya mwendelezo.
Namba 10 mgongoni.
Ya, atafanya mwendelezo. Ya, mchezaji mwingine kwa unyamani ambaye atafanya vizuri, Kante.
Kante.
Kwenye idara ya kiungo.
Kante hapo hujamzungumza kabisa yani.
Kwenye idara ya kiungo.
Kante sijamsikia kidogo kwa uchache.
Huyo aibu sana huyo.